Welcome back. Now, one person died early today and the other seriously injured after a vehicle ferrying 11 passengers was sprayed with bullets by bandits along Kitale Highway. Now, the bandits attacked the matatu belonging to Takrift Transport early morning near Kankongu area in Turkana South. The vehicle was heading to Lodwar from Kitale when it came under heavy attack. Now, Turkana residents condemned the bandit attack and urged the government to deploy adequate security along the highway.
Tumepita game mbele ya game kwa junction. Sasa tukuwa tunajua kama ni wahalifu walikuwa wanatembea na ile mang'ombe wewe zinakuanga barabarani zikuwa naona. Sasa wakati walishuti ya kwanza juu, tukaona hapa tuwezi simama. Sasa ndio si kujiokoa, wakati tumeenda gari nipeleka zigzag zigzag, wakati gari nipeleka zigzag, wakapiga ya pili hiyo saa ikapata gari.
Haya maneno hatutaki tena na hatukubali tena maneno hayo. Tunahitaji hiyo maneno, kama ni Wapokot, kama ni kukaa mzuri tukae na usalama, kama ni kuwa na urafiki tukae na urafiki salama. Hakuna haja waseme kwamba leo ati sisi tumekaa tunavumilia, tumekaa vizuri, lakini baadaye bado tunakuja kusubaishwa kidogo, alafu wanakuja kutuchokora.
Amefail kutupatia sisi ulinzi kama Wakenya. Sisi tunasema namna hii kama jamii ya Waturkana, Kindiki lazima ajiondoe hiyo ofisi, hajatoshea.
Tumeongea maneno NPR, imekuwa sasa kama sijui unaomba nani na ni kitu watu wanakufa kila siku, na unaendelea tu kusema serikali saidia, saidia, saidia. Sasa hiyo usaidia ya serikali hata hatutaki.
So now the body of the former Education Cabinet Secretary